أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Yake. Jambo la pili ambalo ningependa kujihusia nafsi yangu na ndugu zangu Waislamu, al-i'tisam. Waislamu, Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo amelisisitiza sana, akasema waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Jambo la umoja baina ya Waislamu, umoja baina ya ndugu katika familia, katika mtaa, katika msikiti, katika mji, katika kaunti, bali katika nchi nzima. Unaanza nyumbani kwako, mtaa wako, msikitini na kuendelea katika nidhamu kama hiyo. Ni jambo la wajibu kwa sababu limekuja nahi wala tatafarraku, katika aya nyingine msifarikiane kama wale wengine Mayahudi na Manasara, alafu Mwenyezi Mungu adhabu yao ikawa ni kali aliyowaadhibu baada ya kupatiwa hidaya, alafu wakafarikiana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia, na kama alivyowaadhibu Mayahudi basi vile vile sisi tunaweza kuwaadhibiwa. Sisi tumepatiwa Al-Furqan, alafu Mtume akatuambia wa'tasim, na akatuonya jinsi gani itakapokuja walau amara alaikum abdun habashiyun, itakuja zama kiongozi wenu atakuwa mweusi Mwafrika, bado nyinyi msifarikiane, hata akija akiwa pengine yeye mwenyewe, baadhi ya wanazuoni wanasema hata kama yeye mwenyewe ni fasik, kukiwa na masalih lazima tuweze kushikana, kwa sababu kufarikiana ndio tutakuwa tumemalizika. Ndio maana hata makundi mawili yanapokuwa yanapigana, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahum, tumelazimishwa wakati watu watagombana, watakosana mpaka wafikie kukatana na kupigana, basi fashaneni sulhu, Waislamu wengine waingilie. Yule ambaye atakataa kufanya sulhu, basi sisi sote tuungane na kundi lile mwingine tumpige yeye, kwa sababu hivi vita vikiendelea, haya magombano yakiendelea, tutakuwa sisi tutamalizika kabisa, na haiba ya Uislamu itakuwa ni yenye kurudi nyuma na kupungua. Kwa sisi Waislamu hapa Kenya tunaambiwa ni sijui ni 13%, hatufiki 20%. Wao wenyewe wanasema hatufiki nini kwa census ya 2019, hatufiki 14 million, hata 20 million hatufiki, anasema sijui ni yani ni kidogo sana Waislamu wote. Kwa hiyo kuna haja kubwa zaidi, kwa sababu sisi ni akalia katika hapa nchi yetu, tuwe na umoja fil umuri alladhi yajma'una. Kwa hivyo hadhihi alfiraq, pengine saa nyingine hata sote ni ahlu sunna, lakini tusifarikiane kabisa. Kuna Shia nyingine tuko mbali na wao wala hawatuathiri, lakini unakuta msikiti mmoja watu wanagombana, taifa moja watu hawazungumzi, inaleta jambo ambalo si zuri. Kwa hivyo wakati wote sisi tuko tunawaita Waislamu waweze kulikumbuka hili. Linahuzunisha sana, tunaenda mahali msikiti umefungwa kwa sababu watu wanagombana. Kuna misikiti kama sita hii Kenya, huko pwani imefungwa ni kwa sababu watu wameenda kotini, kafiri amehukumu kwamba madam mnagombana basi hii msikiti iendelee kufungwa, hauswaliwi. Waman adlama, ni nani ambaye ni dhalimu zaidi mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismu, ni nani ambaye ana dhulma kabisa amesababisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala asitajwe jinsi kama hiyo, ama skuli ifungwe, ama muasasa hii iporomoke, mambo kama. Kwa hivyo hatuna budi kila mmoja kufanya juhudi ya makusudi, deliberate attempts, La kujaribu kupunguza fitna na kuweza kushikamana kikweli madhahir, lakini vile vile kuchukua kuwa pamoja, kuwasaidia tunaowajua katika Waislamu ambao ni dhuafa, kuweza kuwa wengi Waislamu judud, hali zao ni dhaifu, kuweze kutumia asasi za Kiislamu kuwainua. Sisi Waislamu tuna wajibu wa kutoa zaka. Zaka zetu tunafaa kuzitoa pale unapoishi, pale pesa zilipotoka. Sisi ni businessmen hapa Kisumu. Kwa hivyo kama we mwenyewe umetoka Mombasa ama umetoka Nairobi, lakini zile pesa ambazo ziko hapa Kisumu, ile zaka yake inafaa iinue watu wa hapa Kisumu, hasa wale ambao almuslimuna judud au wana hisa zao katika al-asnafu thamania iliyoko katika sura Tauba. Jinsi gani tunaweza kuwainua? Kuna mamasakini, kuna mafukara, kuna aitam, aweze kuinuliwa ikitumiwa kisawasawa. Sio zote tunazipeleka kwenu, itakuwa haisaidii.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.